E bwana, mwanadada mrembo Zarina Hassan, Zari Boss Lady, design kama anazidi kuwachanganya mashabiki kwa sababu ya vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Juzijuzi hapa nimetoka kukuletea story kwamba mwanadada huyu bwana, inavyosemekana ni kwamba anatoka kimapenzi na jamaa ambaye ni msanii kutoka huko Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Grenade. Sasa comment zatu zilikuwa ni nyingi, lakini zilikuwa zinakataa hicho kitu na kusema kwamba hapana bwana, hawa watu ni marafiki tu na waga wanasapotiana toka muda mrefu sana. Yaani Zari waga anamsapoti sana Grenade, au sio? Vile vile Grenade waga anamsapoti sana Zari pale ambapo anahisi kwamba anahitajika kumsapoti. Sasa baada ya Zari kwenda kule Uganda kulitokea na hizo skendo. Moja kati ya blog kutoka kule Uganda iliweza kuposti taarifa kwamba wamemnasa Zari pamoja na Grenade kwenye moja kati ya hoteli kubwa huko Kampala, Uganda, au sio? Ambapo Zari alinaswa kwamba akiwa anaelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amelala Grenade. Wanasema ni chumba namba 18, lakini hoteli nitaificha jina, au sio? Sasa hizi taarifa kwa namna moja au nyingine zikapata kuwastua mashabiki na kusema kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine hawa watu wakawa na date, au sio? Lakini vile vile wakasema tu labda ni habari za mitandaoni, hazina uhakika na nini. Mambo yakaendelea, tukaja tukamuona Zari amemposti Grenade kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Baada ya kumposti pale, majibizano ya watu, majibizano kati ya Grenade pamoja na Zari yakaanza pale pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari. Nadhani hiyo story ninaweza kukuletea, au sio? Sifa kemkemu ambazo Grenade alikuwa anazitoa kwa Zari, vile vile Zari alikuwa anaonekana kabisa kwamba anazipokea sifa, au sio? Ya, wewe ni mzuri kuliko wanawake wote duniani. Zari anasema asante sana. Anasema wewe sijui ni mwanamke ambaye unajitambua, nafurahi kukupata, sijui nini nini. Shabiki mmoja aliweza kumuuliza Zari kwamba Zari, vipi bwana, unatoka na huyu kijana? Akasema kwamba yule shabiki kwamba nadhani Zari wewe hauhitaji kijana, bali unahitaji mwanaume ambaye utakaa naye. Vijana sasa hivi ni wale tu wa kuwa na wewe kwa mwaka mmoja alafu then wanakuacha, au sio? Lakini Zari aliweza kujibu hiyo comment na kusema kwamba yeye ameangalia zile SMS zake zote kwa Grenade, au ameangalia zile conversation yote, ameona kabisa kwamba hamna sehemu ambayo ameandika kwamba wanatoka kimapenzi. Kwa hiyo aliweza kumjibu hivyo kwamba pote ambapo mimi nimeandika hakuna sehemu ambayo nimeandika kwamba mimi natoka na Grenade. Aliweza kumjibu yule shabiki ambaye alisema kwamba Grenade hakufai, bali wewe sasa hivi umeshakuwa unahitaji mwanaume ambaye utakuwa naye katika mahusiano. Sasa achana na hizo stori zote. Jana Zari aliweza kufanya kitu ambacho kiliwastua sana mashabiki, kiliwastua sana mashabiki kwa sababu kwanza mahusiano ya Grenade pamoja na Zari yanaonekana kabisa kwamba yameshafika hatua fulani hivi ambayo ni kubwa sana. Wanasema hizi hatua ambazo Zari pamoja na Grenade wanafikia ndo zile zile ambazo Zari alifikia akiwa na Diamond, au sio? Tunakumbuka kwamba Diamond alishawahi kuimba wimbo ambao ulikuwa ni special maalum kabisa kwa ajili ya Zari, au sio? Ambapo aliweza kutunga ule wimbo wa Je Utanipenda, ambapo video vixen alikuwa ni Zari mwenyewe, lakini vile vile akaimba Ayena. Huu wimbo ulikuwa pia ni special kwa Zari kwa sababu video vixen alikuwa ni yeye, alafu then ukiangalia maudhui yale ya ule wimbo ni special kabisa kwa ajili ya Zari, au sio? Kwa hiyo mahusiano pia ya Grenade pamoja na Zari ndo huko huko alikofikia. Kwanza jana Zari aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yuko ndani kwake, akaandika kwamba yupo karantini. Kama tunavyojua kwamba kwa sasa hivi kuna ili sakata la coronavirus, au sio? Ya, ni moja kati ya janga ambalo linasumbua dunia nzima. Kwa hiyo Zari akaweza kuposti video ambayo inamuonesha yupo karantini, lakini alikuwa ndani kwake, lakini yeye akasema kwamba yupo karantini. Karantini ni sehemu fulani hivi ambayo watu wanaenda kujihifadhi, kuepuka hili janga la corona, au sio? Ya, mara nyingi wale ambao unahisi labda una maradhi hayo, kwa hiyo Unaenda kujihifadhi sehemu ili kuepuka kueneza, au sometime ni mtu ambaye unaenda kukaa sehemu ili kuepuka kunasa au kupata huo ugonjwa, au sio? Sasa Zari baada ya kuposti hiyo picha kwamba ni video kwamba yupo karantini, akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba pale karantini hayupo peke yake bali yupo na Grenade. And by the way alikuwa anasikiliza wimbo wa Grenade ambao Grenade kamtungia Zari ambao unaitwa Zarina, au sio? Yani Grenade ametunga wimbo ambao unaitwa Zarina. Kwa hiyo Zari akiwa mle ndani, manake ni kwamba aliweza kusema yeye yupo na Grenade. Sasa watu wakaanza kujiuliza, je, Zari yupo na Grenade ni kwamba anamsikiliza kwenye wimbo au Zari yupo na Grenade akiwa na maana kwamba Grenade yumo ndani humo, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho kidogo kilichanganya watu kwamba Zari hapo anamaanisha nini kusema kwamba yupo na Grenade. Ni kwamba Zari anamsikiliza Grenade kwa sababu yupo anasikiliza wimbo wa Grenade ambao unaitwa Zarina ambao alitungiwa yeye, au yupo na Grenade kwa sababu kwanza watu walianza kujiuliza kwamba video ambayo Zarina Hassan ameposti nani alikuwa anamchukua? Ni moja kati ya swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza kwamba hiyo video nani alikuwa anachukua, au ni maybe ndo huyo Grenade mwenyewe. Ni moja kati ya kitu ambacho kilikosa majibu. Lakini vile vile watu wengi bwana wanataka kuhakikishiwa kutoka kwa Zari kwamba hivi ni kweli kabisa anatoka na Grenade au rahasha, kwa sababu tunaona tu mauzauza na nini, lakini hatupati picha kamili kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Grenade pamoja na Zari. Lakini unaambiwa kwamba Grenade ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kuchukua wanawake ambao wamemzidi umri, au sio? Yaani wanasema kwamba kule Uganda ndo mishe zake huyu dogo. Yaani ni kijana mdogo lakini anapenda sana kuchukua wanawake ambao wamemzidi umri. Kwa hiyo watu baada ya kumuona kwamba Grenade tena anaanza kumnyapia nyapia Zari, au kushangaa kwa sababu wanajua ndo tabia zake, au sio? Ya, wanajua ndo tabia zake na ni moja kati ya watu ambao maybe amevutiwa na Zari. Tunajua tena Zari ni mzuri. Zari mwanaume yoyote yule ambaye ukimwona uwezi ukapepesa macho mara mbili mara mbili ndio uje ugundue uzuri wake, hapana. Ni mara moja tu unagundua kabisa kwamba huyu mtu ni mzuri, au sio? Kwa hiyo Grenade labda alipomuona Zari akavutiwa naye, ndio maana tunaona vituko vituko sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mara amemtungia wimbo, na kama tunavyojua kwamba mtu unatumia kipaji chako kufikisha hisia zako kwa mtu fulani, au sio? Ya, au ukiwa mchekeshaji basi unatumia kipaji chako kufikisha hisia zako kwa mtu fulani. Ukiwa mwimbaji vile vile, ukiwa dansa, ukiwa mwanasiasa, ukiwa nani, kwa hiyo unatumia ulichonacho kufikisha hisia zako kwa mtu fulani. Kwa hiyo Grenade ametumia kipaji chake cha wanamuziki au muziki kufikisha hisia zake kwa Zari. Ndio maana akatunga wimbo ambao unaitwa Zarina, na mle ndani video vixen ni Zari mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kabisa kwamba watu hawa wanapoelekea ni sehemu ambayo inaonyesha kabisa kwamba maybe hapo baadaye watakuja watoke kimahusiano ya kimapenzi, na kama sio wameshatoka kabisa bado tu kujulikana, labda hapo baadaye wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wengi wanasema kwamba bado ni kijana mdogo, Zarina Hassan atakuwa anajiaibisha, lakini Zari kashasema bwana, yeye ni mtu fulani hivi ambaye hasikilizi watu, au sio? Ya, anajisikiliza maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo hata waseme nini, yeye bado ataendelea kuwa naye. Ndio pisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.